بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, turudi tena biidhnillahi taala kama kawaida katika darasa zetu, na kuna risala ambayo hatukumaliza kuisoma kabla ya mwezi wa Ramadhani kuingia, risala alamatu saa as-sughra wal-kubra, alama za kiyama kubwa na ndogo alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, للشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tutaendelea pale tulipoachia biidhnillahi ta'ala mpaka mwisho wa hii risala. Qala hafidhahu Allah, alipokuwa ataja dhuhuru alfitan, katika alama za kiyama ni kudhihiri fitna nyingi sana. Akataja katika zile fitna zitakazozuka kama dalili ya kiyama, qala wa a'zamu hadhihi alfitan thalath, katika fitna hizi zitakazotokea kabla ya kusimama kwa kiyama ni hizi fitna tatu. ففي صحيح مسلم عن حذيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يعد الفتن. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa awatajia masahaba fitna zitakazotokea akasema, minhunna thalathun, katika hizi fitna kuna tatu, la yakadna yadharna shay'an, ay tushiku alla tatruka shay'an. Fitna hizi tatu za karibia hazitawacha chochote, zitaingia kila mahali na kumgusa kila mtu. Fitna tatu. ومنهن فتن كرياح الصيف، منها صغار ومنها كبار. ومنهن فتن كرياح الصيف أي فيها بعض الشدة. Katika hizi fitna kuna fitna ambazo zina uzito lakini si uzito sana. Wa inma khassa as-sayf huna an-nabi sallam lianna riyaha ash-shita'i aqwa. Na hapa Mtume sallam alitaja upepo wa wakati wa joto kwa sababu wakati wa baridi ule upepo una nguvu zaidi. Kwa hivyo alipotaja upepo huo Mtume sallam amemaanisha kuwa zile fitna si kubwa sana, lakini ni fitna. Ndio akasema minha sigharun wa minha kibar. Fitna hizo kuna nyingine ndogo na kuna nyingine ni kubwa. Sasa hapa hizi fitna tatu nzipi? Asema walaalla alfitan althalath alkibar هي المذكورة في حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال. Na huenda zikawa hizi fitna tatu alizozitaja hapa Mtume sallama kubwa katika hii hadithi ni zile fitna zilizotajwa katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Ibn Umar radhiyallahu anhuma apokea hadithi asema, kunna qu'udan 'inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhakara al-fitan, Tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, akataja fitna zitakazotokea kabla ya kiyama. Qala fa akthara fi dhikriha hatta dhakara fitnat al-ahlas, akakithirisha kutaja mambo ya fitna yatakayotokea mpaka akataja fitna inayojulikana kama fitnatul ahlas. Wal ahlasu jam'u hilsin, ni wingi wa neno hils. Wa huwa alkisa'u alladhi yali dhahra alba'ir, yule anayempanda ngamia katika maungo yake huweka kile ambacho hukaa juu yake. Sasa kile kitambara cha chini kabisa kinachogusa ngozi ya yule ngamia huitwa nini? Hilis. Waqila sumiyat bidhalika lidawamiha wa tuli baqaiha, inasemekana imeitwa hivyo kwa sababu hudumu na hubakia muda mrefu kile kipande kile kinachokuwa chini. Kwa hiyo hapa ni kinaya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akusudia kuwa fitna hii itabakia muda mrefu sana. Qala faqala qailun wama fitnatul ahlas, mmoja katika masahaba akauliza, na hiyo fitnatul ahlas ni ipi ya Rasulullah? Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya harabun wa harabun, ay yakunu an-nasu fi tilka al-fitnati fi ba'dihim firarun min qitalin wa adawatin wa bayna ba'dihim harbun wa qitalun hatta tudhhiba al-mala wal walad. Watu katika fitna hizo watakuwa wakikimbiana kwa namna vita vitakavyojiri vingi na uadui baina ya watu, na vita vitakuwa vingi kiasi cha kuwa watu watapoteza mali zao na watoto wao. Yani kutakithiri kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, alharj, umwagaji wa damu kiasi cha kuwa anayeua hajui kwa nini ameua na aliyeuawa hajui kwa nini ameuawa. Watu wauana tu, huyu amwaga damu ya huyu, huyu amwaga damu ya huyu, watu hawajali, hawajali jambo la kuua. Wallahu a'lam, sisi tuishi katika asri ya watu namna hiyo. Leo waweza kuona katika nchi mbalimbali zile fitna zinazotokea, watu wauana hawajui kwa nini wauana. Huyu amua mwenzake na mwenzake amua huyu. Hata akiulizwa kwa nini wewe umemuua huyu, hajui kwa nini amemuua. Leo mmeona clip ya mmoja katika askari wa Kiyahudi, Myahudi kafir, hao wanaowaua Palestina, azungumza kwa hasira, asema kuwa mimi nikilala usiku najikojolea. Wallahi alazim. Kwa nini? Asema naona sura za wale ndio waua waje waniuliza umeniulia kwa nini wewe, na mimi namjibu sijui kwa nini nimekuua. Nyinyi mwatusukuma katika hivi vita, tuingia tupigana, hatujui kwa nini twaua. Wale wanaouawa hawajui kwa nini wauawa. Dhulma tu. Sasa wale kidogo na uovu waliokuwa nao, ule wanadamu kidogo ukiwapata mtu halali usiku, umemuulia nini huyu? Sijui. Yule unayemuua akikuuliza waniulia mimi nakufanya nini, waniua mimi nakufanya nini wewe? Sijui kwa nini nakuua. Basi waua tu. Ni hali za watu, watu wamekuwa na nyoyo ngumu sana. Mtu aweza kwenda kaua, hajui kwa nini amuue yule mtu. Na mambo yaenea, yameenea kila mahali, bali aonekana mshujaa. Hebu waulize wale wanaovaa mabomu wakaingia mahali wakajilipua, iwajua kwa nini yamuua yule mtu? Yule mtu yaja pale kununua tomato, vitunguu, amekuja kununua mayai kwenye supermarket, wewe uende uvae vilipuzi, uue. Akikuuliza uniulia mimi, utamjibu nini? Utamjibu nini? Ama wewe wajua kwa nini unamuua yule mtu maskini? Amekuja hana habari yoyote, hajui chochote, Umemua. Kwani huu mwanajeshi huyo ankupiga ankufanya nini hata umue? Hata kama si Muislamu ndio nini? Nani aliyesema kuwa si kwa Muislamu uwa tu? Bila sababu yote uwa tu. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi maneno mazito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itafikia hali fitna zitazidi, watu watakuwa wakiuana, hakuna mtu yajua kwa nini amuua mwenzake. Watu wauana. Kwani hapa kwetu hajatokea wakati wa uchaguzi ghafla tuuzuka fitna 2007 nafikiri, eh? Wangapi waliuawa hawana makosa yote? Basi tu kuna mwanasiasa fulani ametia fitna, kisha baadaye yule mwanasiasa na yule mwanasiasa mwenzake wakaa pamoja, wacheka, wanwa pombe pamoja, acheka tu. Wewe maskini umbaki huku nyuma, yule jirani yako ulikwenda ukamuua, hakukufanya lolote. Kwa nini wewe chama hiki, mi chama hiki? Kwa nini wewe kabila hii, mi kabila hii? Watu wauana tu ovyo ovyo, na hakuna dawa ya hili isipokuwa watu waukubali Uislamu, Uislamu wa kisawasawa, si Uislamu wa Khawarij. Leo katika media utaona Uislamu unaotolewa picture ni ule Uislamu wa ISIS. Uislamu gani ule kikhariji? Uislamu wa Al-Qaeda, Uislamu wa Al-Shabaab, Uislamu watu wa vituko vituko hao. Hao ndio Uislamu? La, la, si Uislamu ule. Wala Uislamu hauelekezi watu katika haya. Qala thumma fitnatu as-sarra. Unaweza kuona fitnatu as-sarra هي تلك الفتنة التي تلي فتنة الأحلاس. فتنة الأحلاس كيشا ambao mshaielewa iko vipi. Hiya fitnatu as-sarra wa yakunu sababu wuqu'iha al-batar. Vile vita vikishaisha watu wataishi katika neema. Sasa katika neema Allah alizowapa watu watapita mipaka sasa katika kufanya maasi na uchafu. Na watu wakipata neema wajisahau. Kwa hivyo takthuru almaasi ma'a kathrati at-tan'um, neema zitakuwa nyingi na maasi ya watu watazidisha, badala ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala watazidisha maasi. Kila Allah anavyowafungulia wazidi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili utaliona tu, pamoja na kuwa tuwezi kukata kuwa ni hili ndio linalokusudiwa hapa, lakini wewe tizama katika baadhi ya nchi ambazo Allah amewaneemesha, haswa baadhi ya nchi za Kiarabu, Waislamu, neema zimekuwa nyingi mpaka watu wafanye israf, maasi, balaa. Kuna baadhi ya nchi ukienda, subhanallah, ule uchafu ulioko kule ajabu, wakati mwingine hata unshinda huku kwetu, huku ambako yani waweza kusema si nchi za Kiislamu, lakini nasallallahu alafiyata wassalam. Waweza kwenda nchi yani ule ukahaba ulivyoenea, zile kadi za tupa barabarani, nafikiri muelewa nazungumza nchi gani. Barabarani ukitembea zimetupa namba za simu pale. Yani kuzini imekuwa ni kitu kidogo tu kwao, ni uchukue ile kadi upige simu na picha ya mwanamke pia amekuwekea hapo hapo, ndio huyu unayempigia. Kwa upige simu wapi? Ni hapa, ufanye uzinifu wazi wazi, hata si jambo ni la gumu wa uzito kwa wao. Neema zimezidi, watu wamejisahau. Neema zimezidi, sasa mwanza kuletewa, tufanyeje? Tumwite mwimbaji fulani yule, njoo uimbe, watoke watoto wa kike na watoto wa kiume, ende wakateze, kufanywa uchafu. Qala wadakhanuha ay mabda'uha, kuanza kwake kwa fitna hizo, min tahti qadami rajulin min ahli baiti, qadami rajulin min ahli baiti yaz'umu annahu minni, adai ni katika mimi. Ni riwaya hapa ikutaja, walaysa minni wa innama awliyai almuttaqun, ay إن هذا الذي سيسعى إلى إثارتها رجل يمتد نسبه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Atakayekuwa sababu ya kuzua fitna hizi ni mtu ambaye nasaba yake isha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani katika Ahlul Bait. Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya. Thumma tabarra an-nabi sallam min nasabihi hadha, kisha Mtume sallama akatabarra na kujitenga na nasaba ya mtu kama huyu. لأن الصلة التي بين النبي عليه الصلاة والسلام وبين المسلمين هي تقوى الله عز وجل. ثم fungamano baina ya Mtume sallam na Waislamu ni mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ukiwa mcha Mungu zaidi, wewe uko karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa huyu katika Ahlul Bait na Mtume sallallahu, huyo ndio atakayeanzisha hiyo fitna, na mimi si katika yeye. Watu wangu ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alaihi wasallam, katika yale aliyotaja Mtume sallam ni hapa kutaja hadithi, thumma yastalihu an-nasu ala rajulin kawarikin ala dhila'in, kisha watu au waumini watampa bai'a mtu mmoja. Mtu huyo yajtami'una ala bai'ati rajulin laysa ahlan litilka al-bai'a, Waislamu watakusanyika kumpa yeye utawala, wampe bai'a na ahadi ya utiifu kwake yeye, na hastahili. Thumma dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alfitnata allati taliha, kisha Mtume sallam ataja fitna itakayofuata, fitnatu ad-duhaima, alfitnatu as-sauda al-mudhlima, fitna ambayo ni ya kiza sana itakuja. La tad'u ahadan min hadhihi al-ummati illa latamathu latmah, haitawacha yoyote katika huu umma isipokuwa hii fitna itampiga. وهذا كناية عن شدتها وضررها وشمولها لكل من شهدها. واللطم هو الضرب على الوجه. وهي فتنة itaenea kila atakayeshuhudia yumo ndani. قال فإذا انقضت أو فإذا قيل انقضت تمادت، أي كلما ظن الناس أنها انتهت استمرت وعظمت. Kila watu wakifikiria inaisha ndio yaanza kuwa kubwa. Kila watu wakisema sasa hivi imeisha ndio yazidi kuwa kubwa. Yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafira. Hapa kaendelea. Wadhālika lihauliha wa 'idhamiha, kwa fitna hii itakavyokuwa kubwa, itakuwa mtu akiamka asubuhi ni mu'min, ikifika jioni amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Asubuhi mu'min, jioni kafir. Kwa sababu zile fitna zitakuwa kubwa. Fatahtaru ma'aha uqulu rijal, akili za watu zitachanganyikiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta yasira an-nas ila fustatayn, fustati imanin la nifaqa fihi wa fustati nifaqin la imana fihi. Ay hatta yanqasima an-nas fi tilka al-fitna ila fariqayn, watu watagawanyika katika fitna hii vigawanyo viwili, vikundi viwili. Fariqi imanin khalisin wa fariqi nifaqin khalisin. Kuna kipote cha iman kamili na kuna kipote upande wa pili unafiki mtupu. Sallallahu alaihi wasallam. Mtu atakana achunge sana. Ukijiona una alama alama za nifaq, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha hii nifaq i'tiqadi. Ukijiona tu una alama za nifaq amali, rudi mbio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu nifaq amali kama kusema uongo, kuvunja ahadi na mengineyo, haya ndio ya kuvuta wewe kwenye nini? Kwenye nifaq i'tiqadi wal iyadhu billah. Mwisho utaingia tu. Na kadhalika watu kujitenga na watu wa batil, kujiweka mbali na watu wa batil. Wallahi hii da'wa lau kama tungelikuwa tutangamana na kila watu, watu wasingejua nani kwenye haki nani kwenye batil. Watu walaumu Wale wajifanya wao wako peke yao, wataka tuchanganyikane na wewe tuonekane tuko na wewe, kisha ufanye matatizo yako tunasibishwe sisi. Sisi tuko kivyetu. Watu wajue wale manhaji yao iko hivi. Hata mtu kesho akija akisema mmoja wao anasema yule si katika wao, wao hawako hivyo. Muhimu sana hili jambo, watu wajitakase kabisa na watu kama hao waovu, jiwekeni mbali kabisa, wajitenge kabisa. Na hakuna kitu ambacho cha waudhi watu wa batil kama hicho. Wajifanya wako peke yao, na hivyo hivyo tuendelea kuwa peke yetu. Usifikirie leo tuna kesho, ndio hivi hivi. Allah tupe thabati mpaka tuondoke duniani, tuko hivi. Usione eti Abdullah na nani na nani wakizeeka zeeka wale baridi yao watakuwa baridi. Hii manhaj iko hivyo. Wale labda ni vijana vijana ndio wako hivyo. Sasa wakizeeka watapunguza zile spidi, waziita spidi wao. Sisi ni manhaji ya Mtume salama iko hivyo. Jitenge na mtu wa batil, kaa kando kabisa, usikae naye kabisa. Wewe una yako na mimi nina yangu. Mimi yangu qala Allahu qala rasuluhu ala fahmi sahaba. Wataka njoo, hutaki bwana kaa kando pembeni. Na hapa ona watu makundi mawili, waumini wa kisawasawa wajitenga kabisa na watu waovu, hawataki kukaa na watu waovu kabisa, kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wal-fustat al-khayma, yani fustat hapa kusudiwa kama khayma, ikachukuliwa kinaya kama wako ndani ya khema lao na wako ndani ya khema lao. Fa idha kana dhakum, ay idha dhahara fikum dhalika, jambo hilo mkiliona kwenu nyinyi, fantadhiru ad-dajjal min yawmihi au ghadihi, ay innaha alamatu dhuhuri ad-dajjal, subirini Dajjal atatoka siku hiyo ama siku ya pili yake, yani imekaribia kuzuka kwa Dajjal. Na hii hadithi ni alama kubwa katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengi katika yale aliyotaja leo tayari watu waanza kuyaona. Fihi tahdhir min al-iman alladhi yashubuhu an-nifaq, na hapa Mtume sallam atutahadharisha na imani ambayo ndani yake mtu achanganya changanya nifaq. Haso hizi tabia zimekuwa sana kwa maduati. Mtu yuamuona wazi huyu daia ni mukhalif wa sunna, ajua wazi ndani ya nafsi yake ni mukhalif, lakini akimuona vipi hali mwenye salama, lakini tuko pamoja. Hatuko pamoja baba, hatuko pamoja kabisa. We khurafi, mimi mtu wa sunna, wapi na wapi, weni alma ma'a nar, hakuna kitu kama hicho kabisa. We mshia, mimi msunni, tuwe sawa? Hatuko sawa. Wewe wakufurisha masahaba, watukana masahaba, wamkosea heshima Mtume Muhammad sallam. Mimi na wewe hata siku moja tu kitu kimoja, mpaka uache batili yako rudi katika haki basi. Lakini hii manhaji ya kujipendekeza pendekeza na nini, na ndani yake tabia tabia ambazo si za mu'min wa kisawasawa, si sawa. Afadhali mtu akujue wewe ni nani, uko wazi wazi, sio? Kuna mmoja amwandikia mwenzake, huyu hizbi na huyu khurafi, ingawa wote warudi mahizbi, wa hizbu sufia na huyu hizbi haieleweki, ashabu tamyih. Amwandikia mwenzake, naona jana picha ya laiti ingelikuwa sina khutba ya Ijumaa ningekuja kusikiza khutba yako nikafaidika. Najua wazi yule khurafi, si mfahamu yani, ili yule amuone oh mashallah tuko na yeye pamoja na nini. Hii manhaji mimi nichanganya changanya hii samani, lakini mimi naita ni fani fulani ya kuwa na nyuso nyingi nyingi, dhul wajhaini, yani waweza kudhihiri kwa hawa na uso na kwa hawa na uso. Na hii ni tabia ya nani? Tabia ya wanafiki, si tabia ya mu'min. Mu'min yuko saraha, almu'min wadhih, ajulikane yeye yuko vipi, hana mambo ya kupita kichochoro hiki ama kichochoro kile, yuko wazi kabisa. Na ukiwa wazi utachukiwa, watu wengi watakuchukia ikiwa wewe uko wazi, Lakini ni kheri kwao, kwa sababu ukiwa wazi wa kujua wewe huko na mimi. Lakini yule ambaye wakwambia yuko na wewe na kumbe ukweli wa mambo hayuko na wewe, wamuonaje? Si yule ni mbaya zaidi. Naam. Kwa hizi ni katika ashratu saa, alama za kiyama. Sallallahu alafia. Kesho insha Allah tuzungumzia khurujul mahdi. Watu wazungumza visa vingi kuhusu Mahdi, wengine wamuita al-Mahdi al-Muntadhar Mshia. Ukisikia al-Mahdi al-Muntadhar hujue wanazungumza nani? Mshia. Wasema al-Muntadhar kwa nini? Kwa sababu wasema njifita kwenye tundu bado wamsubiri atoke. Lakini sisi tusema khurujul Mahdi si kuwa eti sahi yuko hai amejificha kwenye tundu ataongojea ile siku yake atoke. Atazaliwa ikifika wakati wake na atakuwa kama binadamu yote mwingine, ikifika wakati wake atatoka. Na hili tutakuja kulizungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Na ndio tutamalizia kuzungumzia kuhusu ashratu saa au alamatu saa as-sughra, kisha tuingie katika alamatu saa al-kubra biidhnillah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.